Ni advice.
Eh.
Advice kwa kila mtu. Kama bana demu wako hauishi naye, ama kama chali yako hauishi naye, hii ni advice hii isikize kwa makini. Haswa kama wewe inaenda kwa kila mmoja yani short.
Kabisa.
Wewe kama unaenda kwa chali yako once in a while, kama unaenda kwa chali yako once in a while, hata usichunguze sijui simu yake ama nini. Unataka kujua anacheat? Unataka kujua anacheat chali yako? Ukiingia tu hivi kwa nyumba yake, nenda straight kwa dustbin. Nenda straight kwa dustbin.
Hapo ndio utampata msema kweli.
Hapo ndio msema kweli yupo.
Asante baba.
Nasikia?
Thank you.
Kwa dustbin chakula utakachokipata hapo ndani, hapo ndo kuna msema kweli.
Kabisa. Hapo ndio utajua yeye ni mwaminifu ama si mwaminifu. Mambo ya kwanza kuchakura mifuko sijui sini una hautakipata unachokitafuta.
Sijui wapi, sijui simu. Chakura dustbin. Ushahidi wote uko pale.
Kabisa.
Hata wale watoto ambao walikuwa ni wawe madaktari wako pale ndani kwenye mifuko.
Hapo hapo.
Hata wale maboksi yako hapo hapo kwenye dustbin.
Kabisa. Kabisa. Ile mifuko mieusi iliyofungwa fungwa.
Ama zinaitwaje zile tishu?
Kabisa.
Tishu pia huwa zinatumika
Tishu zimefungwa fungwa zimedungirizwa mwenye dustbin kwenye mifuko.
kufuta ushahidi.
Hapo ndipo utakapopata ukweli. Hapo napo na ponsi.
Sasa wajua hapo nimevujisha siri ya kambi.
Siri ya kambi umechoma.
Kama wewe ni mwanaume unanisikiza na demu wako uko njiani anakuja, empty the dustbin. Kumbuka to empty the dustbin.
Ndio usichome picha.
So hii ni kwa ajili ya msikilizaji ambaye anasikiza kwa sasa.
Kusiwe na ushahidi wa aina yeyote ule.
Kama jamaa wako hasikizi msenangu, basi umemkamata na iwe siri yako. Kama demu wako hasikizi msenangu, basi awe hata haufai kabisa kumind kuhusu dustbin yako iko safe.
Haikuhusu.